Unajua namna gani sahihi ya kukaa unapokuwa dining? Unajua namna gani ya kushika kisu na uma unapokuwa dining? Kwa hiyo stick together with me from the start till the last of this video. Tutakuwa pamoja tukijifunza vitu vya namna hiyo. Lakini je, umeshani follow kwenye akaunti yangu ya Instagram, Facebook, lakini pia pamoja na TikTok? Lakini pia je, umesubscribe akaunti yangu ya YouTube? Tafadhali sana, inachukua tu dakika 1 wewe kunifollow, lakini pia pamoja na kusubscribe akaunti yangu. Kwa hiyo fanya hivyo ukisubscribe, lakini pia ukifollow utajifunza kila kitu ninapopost. Kwa hiyo nafundisha kwa habari ya investment tips, lakini pia pamoja na elegancy. Kwa hiyo ukinifollow hautapitwa na chochote kile nitakachokuwa na post. Kwa hiyo leo tutajifunza about elegancy, lakini pia kwenye sekta ya dining, unapokuwa dining, unapokuwa restaurant, unapokuwa hotel. Kwa hiyo tutajifunza kwa habari ya vitu viwili: kukaa, lakini pia pamoja na kushika kisu au uma unapokuwa unatakiwa ule. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwa habari ya ukaaji. Ukiwa unakaa dining, kitu ambacho hutakiwi kukifanya ni wewe kuegemea kiti namna hivi. Ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kufanyika. Hakikisha kwamba unapokuwa dining una maintain a distance between your chair and your body, yani kunakuwa na distance kidogo between your chair and your body. Lakini pia baada ya kukaa, don't put your shoulders like this, yani usile namna hii. Kwa hiyo hakikisha kwamba una raise up your body and your shoulders up and just show up yourself like this, yani unakuwa upright namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza kwa namna ya ukaaji. Lakini pia kitu cha pili ambacho nimekuandalia siku ya leo ni namna ya kushika kisu na uma, na leo nimekuandalia sauce plate ninayo hapa, lakini pia nina kisu pamoja na uma. Kwa hiyo uma utakuwa unashika mkono wa kushoto na itakusaidia wewe kuhold kile kitu ambacho unataka kukikata kupitia kisu. Kisu utashika mkono wa kulia. Kwa hiyo uma inakusaidia wewe kushikilia kile kitu ambacho unakikata kwa kisu, lakini pia kupitia uma ndio utakayotumia kulia. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa natamani nikuoneshe leo. Kwa hiyo kama unapata changamoto ya namna ya kutumia hivi vitu, tafadhali sana endelea kufanya mazoezi ukiwa nyumbani ili uweze kuzoea, ili utakapofika sehemu ya namna hiyo isikupe tabu wewe kufanya. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia vitu vya namna hiyo, naamini ya kwamba umejifunza. So tell me on the comment section about these two things. What have you learned? What have you increased? Eh? Ni vitu gani kati ya hivi viwili ulikuwa hauvizingatii? Eh? Kwa hiyo I will be happy to see you on the comment section. So let us meet on the next part about dining etiquette. Please follow me so that you cannot lose what I will be posting daily. Bye. See you soon.